Inasemekana kwamba ulimsaidia Rich Mavoko kuweza kupata bosi, akapata bosi na akapata bosi yule akampatia Rich Mavoko gari na akampa kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kuendeleza mziki wake, lakini mwisho wa siku Rich Mavoko akaja kukusaliti wewe.
Yeah. 100%.
Kuna tofauti zikatokea kati yenu. Kuna ukweli akampindua.
Akampindua.
Mjini hapo.
Nini kilitokea? Tuambie ukweli chini.
Mimi unanijua sio mtu wa kuongea vitu. Yaani mimi nikifanyaga kitu siangalii kwenye negative. Yeah, japokuwa zinatokea kama hiyo imetokea, iko real.
Ni kweli?
Iko real kabisa. Na huyo brother alikuwa anataka kunisupport mimi. You understand? Nikamwambia hapana, kwa sababu mimi tayari niko tayari kwa level fulani ambayo napata 200, 300. So hii nafasi bora apate hapa mkubwa kwa ajili ya kuendelea wote tu, tukifanikiwa wengi ndio inakuwa kitu kizuri.
Brother.
Umeona maisha kuna leo na kesho. Lakini sasa ndio hivyo sasa, yani kila mtu ana namna yake ambapo anapokea kitu, ndio hayo, ndio kama hayo nakwambia. Sometime hata mimi ndio maana sipendi ujuaji. Mimi siwezi kusema eti udogo, mimi naweza hata udogo akanishauri kitu na nikamuelewa.
Yeah.
Kwa sababu ndio inanifanya nazidi kutengeneza zaidi. Kwa sababu kuna vitu vingine wewe huwezi kuviona, watu wengine ndio wanaviona, watu wako wa karibu. Kwa hiyo ni kweli hiyo kitu imetokea na ili disappoint, lakini niliona haina jinsi kwa sababu ni brother tayari. Mimi nimefanya ambacho kimefanyika, basi maisha yanaendelea.
Na mahusiano yenu yako vipi sasa hivi wewe na Rich Mavoko?
Kiukweli hayapo close.
Hayapo poa.
Lakini mimi sina shida, sina tatizo. Hiyo ni brother bado na respect.
Kwa mshikaji sasa, kwa ambaye ni mdau, sio mshikaji actually. Tunazungumzia kwa upande wa mdau, iko vipi? Kwako wewe na yeye pia.
Ilikuwa vizuri kabisa. Ilikuwa vizuri na ananisupport na alikuwa ananipa kila unajua hicho pia na appreciate kwa Dingi kwa sababu alikuwa Yes.
Kumbe ni Dingitozi? Okay.
Kiukweli alikuwa ananipa asilimia zote za kunirespect kwa sababu nakumbuka hadi ile show yangu ya mwaka jana, ile mwaka juzi ya homecoming. Nakumbuka nilimcheki brother. Nilimcheki na nilikuwa na kiasi changu kidogo nikiwa naamini nilikuwa happy. In short mimi nilikuwa na mapenzi ya kweli. Na mheshimu yani mimi sio mtu wa kuigiza. You understand? Kwa hiyo aligoma kuja hadi kwenye hiyo show.
Aligoma kwa sababu ya issue ambayo ilitokea kati yake na Mavoko.
Aligoma. Yaani yeye alinijibu mimi kitu alafu management yake ikanambia wala mwezio kakataa mwenyewe sasa dogo si nini. Unaelewa sijui. Kwa hiyo ni vitu vilinisikitisha, lakini kaendelea na maisha.
Kwa mpaka sasa hivi iko vipi? Bado haiko sawa na mdau au?
Ni brother na sijui vitu vyao vinaenda vipi, lakini mimi niliacha hapo kufuatilia na nikaendelea na vitu vyangu vingine.
Okay.
Sawa, umezungumzia kuhusiana na Rich Mavoko, nikakumbuka leo tulikuwa tuna mada mezani hapa, tuna discuss kuhusiana na show za Chakato Chaka. Miongoni mwa wasanii ambao tulikuwa nao kwenye screen ni pamoja na Rich Mavoko ambaye naye ameonekana akifanya show za hivyo. Chino, are you familiar kwanza na hizi show za Chakato Chaka? Naona unazifanya?
Hapana, sijawahi kufanya.
Haujawahi kufanya?
Sijawahi.
What do you think about hizi show za Chaka to Chaka? Unahisi zinatakiwa zipatiwe heshima? Heshima
Unajua Chino huwaga na kicheko fulani hivi cha kukera sana.
cha kinafiki.
Sasa nyinyi mmeniwekea kabisa hizo show.
Unaona, ukitizama kwenye screen upande wa kushoto unakuwa eh? Yes, upande wa kushoto hiyo ni show ambayo alifanya Rich Mavoko. Mbona umecheka kwanza?
Nimecheka kwanza hapa mfaniekee. Yaani nyinyi jamaa, nyinyi. Yaani mfoniekee hapa hapo namkuta brother Mo hapa, namkuta mwanangu hapa.
Yeah.
Da. Lakini kiukweli siwezi kubrag about this show kwa sababu hawa ni watu wanatafuta riziki, hawaibi hapo, au sio bwana? Wala hawafanyi vitu vya ovyo. Kwa hiyo na appreciate, lakini mimi sijawahi kufanya. Na kama itatokea labda wakifika kwenye dau ambalo mimi nalitaka, kwa sababu mimi natafuta hela, tunaweza pengine tukafanya naye, lakini ka stage lazima kawepo.
Utafanya.
Kawepo at least mazingira, si ndio?
Yes, mazingira ni muhimu pia. Yes, kimsingi.
Okay.
Okay.